Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we.
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We kaka we, we sister we.
Zogo mchongo.
Show ni Zogo Mchongo na mimi ni Adamu Bwana. Hapa ndio mahali ambapo unapata yale mambo ya motomoto ya usio masuala yako ya kifedha. Lakini pia hatukupi zogo tu, tunakupa na mchongo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukayatatua matatizo yako hayo. Studioni siko peke yangu, niko na mwenzangu
Elizabeth Michael Lulu, kama wengi ambavyo mnanifahamu, tuko hapa
almaarufu.
Tuko hapa kukuletea zogo, lakini pia kukupa mchongo.
Naam, kama ilivyo kawaida tutamleta mgeni wetu, atakuja kujumuika nasi kwenye hili zogo la leo. Na huyo mgeni wetu wa leo kazi ipo, tuandae mbavu.
Eti
Lakini pia atakuja mtaalamu kutoka benki ya CRDB ambaye yeye atakuja kuungana nasi kwenye zogo letu, lakini pia akiuzungumzia mchongo kwa ujumla wake.
tutazungumzia ni jinsi gani watu wengi waga tunapata shida, tunapata tabu ya kutembea umbali mrefu au kupoteza muda mwingi kutafuta sehemu kutuma pesa au pengine kwenda kutoa pesa, na tutapata kuyasikia mengi.
Okay. Lulu, umeshaandaa mbavu?
Abe, kwani kuna nini?
Naenda kumleta mgeni. Si nimekwambia mgeni wetu leo ni shughuli humu ndani. Mbavu ziko tayari?
Ehe.
Basi bwana, bila kupoteza muda, nafikiri ni ule muda mwafaka wa kumleta mgeni wetu wa leo ambaye tutaenda kuanza naye zogo la leo.
Yeye ni mshereheshaji, yeye ni mchekeshaji na pia ni mwigizaji.
Okay. Kama wewe.
Mwigizaji mwenzangu. Mabibi na mabwana, tunamkaribisha na tunamleta kwenu Eliud.
Hey! Nilivyoona koti nikajua ni yeye.
Ni mimi, ni mimi.
Tuambobo.
Ah, tununu fijogoni Eliza.
Yamekuwa hayo. Mbona hukuniandaa kwa hilo?
Ndugu yangu. Karibu Eliud.
Karibu.
Ah, asante sana.
Hapa ndo Zogoni.
Ya, nimefurahi.
Hapa tunakuwa na zogo lakini pia tunatoa mchongo. Jisikie uko nyumbani. Yaani hapa kama uko unahitaji pale Kyela.
Ni Kiera ehe.
Huyu si ndo mtoto wa Kilasa huyu?
Kiera. Ni mimi hapa na niko na nyinyi live sasa hivi.
Ndio huyu bwana.
Ya.
Kwa kweli mimi mpaka natetemeka kwa huku nacheka. Sasa mimi Eliud na maswali kadhaa nataka nikuulize. Kwa sababu Eliud nakuona sana kwenye Instagram.
Sawa.
Unatusumbua sana kwenye Instagram. Watu saa 9 usiku tuko kwenye memes. Tunacheka tumekaukiwa. Zile voice over unazoingizaga uwaga ni kwamba ni script unaandika tayari na imeshaandikwa au ni pale unapoona ile picha umo?
Yani mimi nikiangalia tu video naweka sauti ya yani.
Bwana we.
Sasa kama ningekuwa naandika ina maana ningejaza madaftari mle ndani.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikikitazama tu ndo natengeneza maneno hapo hapo. Ya.
Haya. Juzi nikaona huko unapiga story na Kilasa.
Ya.
Umekaa pale sebleni huko na baba mwenye nyumba pale mnaongea, mnazungumza safari yake ya kutoka Dar kurudi Mbeya baada ya kuja kuchukua tuzo. Anasema kwamba alihisi kwenye ndege kama kichwa kinamzunguka hivi kinarudi kinaenda, alafu ukawa unamcheka. Hivi kweli lakini Eliud, unamcheka mama?
Ya. Kana ulikosea kutambulisha, yani ulitakiwa uanze ulivyomleta Dar kwa ndege na akarudi kwa ndege. Kwa hiyo ya, kwa hiyo sasa nilikuwa nimeenda kuchukua ushuhuda kwamba mama alijisikieje. Kwa hiyo naye akawa anajaribu kumwambia pale mme wake kwamba hali unayoipata kwenye ndege ni tofauti na kwenye mabasi. Unaona? So mama alikuwa anajaribu kumuelezea kuanzia kizunguzungu, mapokezi na namna treatment za mle ndani zilivyo.
Ndio. Bwana we.
Karibu sana Eliud. Kama tulivyokutambulisha hapo awali, hapa ndo kwenye zogo na pia tutapata michongo. Tulitambulisha mada yetu ya leo ukiwa hujafika.
Yeah.
Mada yetu ya leo bwana, tunazungumzia ni jinsi gani watu huwa tunapata tabu kutembea umbali mrefu au kupoteza muda mwingi tukiwa tunataka pengine kutuma pesa au tukiwa tunataka kupokea pesa ambazo tumetumiwa na ndugu na jamaa na marafiki zetu. Utatuelezea experience yako kama ishawahi kukutokea au haijawahi kukutokea baadaye kidogo, lakini mimi nina swali pia la kizushi.
Yeah.
Una birthday ngapi Dar es Salaam?
Swali la msingi.
Ya. Nikisema tu niongee ule ukweli bila kujali brand ni mbili. Ni mbili. Ya, ni mbili. Ni mbili.
Sasa zote unachukua michango.
Ya, ni mbili tu.
Mm.
Ya.
Okay, sawa sawa. Ulivyofika Dar es Salaam, kitu gani kilikuwa cha kwanza kukushangaza eh? Yaani ulikishangaa kweli eh, yaani Dar es Salaam?
Ya. Sasa kwa sababu nilifikia Temeke, cha kwanza nilishangaa ni ambavyo watu hawalali, kwa sababu tulifika na gari la usiku, lilikuwa ni lifti.
Mhm.
Kwa hiyo tuliingia usiku, ilikuwa kwa mida ya saa 6.
Mm.
Sasa nikakuta sehemu tumeenda kula wali wa moto kabisa, yani wanapika saa 6 usiku, jambo ambalo Mbeya sijawahi kuliona. Kwa hiyo hicho ndio kilianza cha kwanza kabisa kushangaa ni hivyo ambavyo watu hawalali na unapata chakula cha moto usiku wa manane.
Mhm. Ndio.
Ya.
Mhm.
Sawa sawa. Basi lakini pia unaweza ukanielezea historia yako kwa ufupi, kwa ufupi sana. We ni nani, umetokea wapi, lakini pia uliwezaje kutambua talanta yako ya uchekeshaji?
Yeah. Okay. Mimi kwa majina naitwa Eliud Samwel Mwakasege, ni mtoto wa pili.
We Mwakasege huyu? Mwakasege huyu.
Sasa yule ambaye hajajipata. Yaani ni vitu kama hivyo. Naye ni Mwakasege.
Nikataka kushangaa mbona wewe dini huna?
Ya, dini ninayo, sema siposti.
Mm.
Kwa hiyo ya, dini ninayo Adamu. Kwa hiyo ni mtoto wa pili kati ya watoto sasa hivi tuko 7 sasa, kwa sababu mzee bado ana nguvu, uliwahi kusema kwamba ndo wa mwisho.
Mm. Awe. Mm.
Kwa hiyo tuko 7 kwa sasa hivi.
Kwa sasa
Mhm.
Mzee yupo na mama yupo. Kwa hiyo siwezi kusema ndo tumeishia hapo.
Lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza likatokea.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa pili. Kwa hiyo pale nyumbani baada wa kwanza ni dadangu, mimi wa pili. Na elimu yangu nilifika mpaka kidato cha 4 ambapo sasa sikufanikiwa kuendelea labda kidato cha 5 kutokana na marks hazikutimia. Nilishindwa pale form 4, nilipata 4 ya 33. Ya, 33.
We. Hiyo ina D mbili kweli hiyo?
Inakuwa ina D3 za kusomea udereva.
Ah, we.
Inakuwa na D3.
Kwa sasa ni ya mwisho bwana Eliud.
Ndio maana nimesema, ndio maana nimeiongea kwa huzuni. Kwa hiyo ndio siwezi kuitoa kwa confidence kwa sababu ndio ilikuwa inaelekea kwenye zero.
Ulipata cheti kweli ndugu yangu?
Cheti kipo, kilichelewa kutoka ila kipo, ninacho.
Cheti kipo. 4 ya 33 na cheti. Ah, we.
Ya, ninacho. Inakuwa na D3 ada. Ndio maana tu sipost. Ya, nimesoma by the way baada ya pale ya, nikawa siamini kama nimefeli labda nilishindwa, kwa hiyo nikalisiti
Mm. Ndiyo.
labda ulipanic.
ikashindikana. Nikawa naona hapa baraza kuna sehemu alikusaisha vizuri.
Walikosea.
Kwa hiyo nikakosea tena nikashindwa mara ya pili.
Mm.
Pale ndo mzee akasema sasa utachakalika. Kwa hiyo kuchakalika kuchakalika ndo akatokea mmoja kakaangu akanileta Dar es Salaam 2015.
Mm. Ndio.
Nikaenda kusoma TPSC Magogoni.
We, mwaka gani?
Ya 2015 ndo nilikuwa nakuja huko na kusema kwa mara ya kwanza ndo nilikuona pale.
Mbona mimi nimesoma hapo pia.
Ya, kwa mimi na huyu tumesoma chuo kimoja.
Ehe.
Ndio maana nisema mimi siposti.
Haya Lulu, hiyo Birmingham ya wapi tena ndugu yangu?
Ya, lakini
Kumbe huko
kwa hiyo 2015 16 nikasoma pale chuo cha utumishi ambacho nilikuwa naamini nitasoma mambo ya IT nipate kazi bandarini.
Mm. Wacha.
Ya, lakini pale pia ikashindikana.
IT ulienda mbali Eliud.
Mkumbo kwa walivyoniambia ya, lakini bahati nzuri sasa pale pana option nyingi, unaweza ukasoma
Umeenda kuchukua secretariat huko.
Mm.
pia ukaja kuwa diwani au afisa mtendaji.
Eh.
Ndio kozi inayotolewa pale Magogoni, ni chuo cha utumishi wa umma.
No comment.
Ya, kwa hiyo nilivyoshindwa 2016 ndo nikarudi tena Mbeya, nikawa nafanya UMC.
No.
Kwa nikafanya UMC wa masherehe, wa harusi hizi vipaimara pale nyumbani, nilikuwa niko busy sana, nashukuru Mungu nilikuwa sikosi vipaimara hata viwili. Kwa sababu watu walikuwa wananiamini. Nifanya vipaimara ndo baadaye sasa ikaja mambo ya kutafuta vipaji vya uchekeshaji. Hapo ndo na mimi sasa nikaenda, bahati yangu ilikuwa ni pale ndo mpaka leo unaniona hapa.
Hapo ndo kapata A yako ya kwanza. Maana huko kwingine D.
Yangu ya kwanza.
Safi.
Yeah.
Safi sana. Basi mimi nafikiri Lulu nitakuuliza baadaye hiyo Birmingham ulisomea wapi? Kumbe ulisoma na Eliud chuo.
Tutaongea kama familia.
Tutaongea kama familia baadaye.
Eliud, karibu sana ndugu mtazamaji, pamoja na Eliud, tukiwa tunaelekea kuanza zogo letu sasa. Kama ilivyo ada, tutaenda kujionea video fupi ambayo ndio itatuanzishia zogo letu. Karibu.